Kumbuka Biblia inasema hapo nyuma, Isaka akapanda mbegu, akawa tajiri sana, tena sana, akawa mkuu mpaka wachungaji wa Gerari wakamuhusudu, wakamwambia ondoka kwetu. Tajiri wa wafanyakazi wa mifugo na dhahabu na fedha, Isaka. Lakini zile haziitwi baraka, zile haziitwi baraka, kwa sababu zile zingekuwa zinaitwa baraka, basi Yakobo angepelekwa nje akaambiwa mbuzi 2,000, ng'ombe 2,000, ngamia 3,000, mashamba 4,000, kondoo hapa. Hii ndiyo baraka. Hii haitwi baraka. Hivyo ni vitu, hivyo ni hao ni wanyama, wakipata ugonjwa wanakufa wote. Hizo ni nyumba, ukija upepo zinazuliwa zote, lakini baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganywi na huzuni. Haleluya! Irababababashekepasakata. Unatakiwa leo uelewe. Na ya Esau alipokuja anasema, baba, hakuna mbaraka wa kwangu. Hivi ni kitu gani kinaitwa baraka? Kwa sababu wewe Yakobo wewe Esau ufurahi nyumbani, watoto wa kiume wako wawili tu, na wewe ndio mkubwa, na Yakobo ameshaondoka nyumbani na hatarudi tena. Ameacha ng'ombe wote, ameacha ngamia wote, ameacha punda wote, ameacha nyumba yote. Na Isaka ni mzee kipofu, anategemea kufa, vyote ni vyako. Esau anajua wewe mjinga, usiniambie lolote. Hivi unavyoviona haviiti baraka. Yale maneno yanayotamkiwa na kiongozi wako wa kiroho ndiyo yanaitwa baraka, kwa sababu baadaye yanazaa vyote vilivyotamkwa. Hey, yale maneno baba, neno baba, neno baba maana yake mwanzilishi, neno baba maana yake mwanzo, neno baba maana yake asili, neno baba maana yake mwanzilishi. Mwanzilishi wa huduma ndiyo baba yako wa kiroho. Yale maneno anayoyatamka ndiyo baraka kwako, sio zile fedha, sio zile fedha. Hey. You know what I'm saying? Mnao walimu 10,000 lakini hamna baba wengi. Ukimpata baba umepata hazina. Sasa Esau analia kwa uchungu mkubwa, na nje kuna ng'ombe, nje kuna mifugo.